Hey, how are you, sir?
Waziri wa Kilimo na Maendeleo ya Mifugo Mithika Linturi ametangaza kwamba serikali imetambua haja ya kuboresha bei ya chai ya wakulima, jambo alilosema litafanyika ikiwa chai ya Kenya itaongezewa dhamana. Mataifa ya Pakistan na Misri yamekuwa soko kubwa ya chai kutoka nchini Kenya, wakinunua asilimia 60 ya chai inayopandwa humu nchini, ila matatizo ya kisiasa katika mataifa hayo mawili yakiathiri uagizaji wa chai ya Kenya. Pia soko ya mataifa mengi yamekuwa yakitaka chai iliyoongezewa dhamana na serikali inalenga kuingia katika masoko hayo.
Our main buyers of coffee, sorry, of tea, that is Pakistan, are experiencing certain challenges. And then there is need for us to start planning early. You never know what is likely to happen. That is why it is important that since these challenges have been brought to our attention early enough, as a government, we really to put cognizance of the challenges or the issues that they have raised.
Kupitia hili, waziri ametaja kwamba sekta hiyo itaweza kubuni nafasi za ajira, akiongeza kuwa sekta ya majani chai imeajiri idadi kubwa ya vijana katika maeneo ya mashinani. Washikadau katika sekta hiyo waliibua hofu kuhusu changamoto wanazopitia kama vile ushuru katika vifaa na nyenzo vya kupakia majani chai.
And from a policy level, I think this will have to discuss it, where the right decisions can be made, and see how probably the hundreds of the tariffs they are talking about, how to look or address the issue of the 16% duty on packaging materials can be addressed. Of course, without forgetting that the country, because we have committed also to paying taxes and raising revenue to finance our budget, how we'll be able to balance the two so that at least we attain an equilibrium. And that is one of the reasons why I'm saying this was really a fact-finding mission.
Waziri ameahidi kwamba serikali itafanya kila liwezalo kuhakikisha Kenya itaanza kuuza chai inayoongezewa dhamana. Pia ameahidi kufikisha swala hilo kwa mkutano wa baraza la mawaziri ili kushughulikia swala hilo kisheria.
We're asking investors to come in and invest in value addition because they themselves said that the demand that they have for processed or value-added tea is so high that they are not able to meet. And the only way that we can be able to meet that demand is for us to invite private investors to come and put in money to do it. And that's why we'll be looking at how best we can be able to do it. That's why I talked about accelerated value addition on our tea. And accelerated value addition on our tea means that because we must do it now and because we must get the best return of our tea for the farmers, then we must be able to see what we can immediately do.
Vilevile amesema serikali ya Rais William Ruto inalenga kulainisha sekta ya majani chai kuboresha sekta hiyo. Aliyekuwa waziri wa kilimo Peter Munya aliamuru kufanywa kwa ukaguzi wa shirika la KTDA sababu ya usimamizi mbaya. Shirika hilo lililazimika kuchukua mkopo wa kulipa wakulima wa majani chai Juni wa mwaka jana. Mkurugenzi mkuu wa KTDA Wilson Muthaura amesema kwamba KTDA itahakikisha Kenya inaimarisha uzalishaji wa chai na kuvutia masoko ya kimataifa.
So very soon we will be announcing as KTDA what we are doing. We want to come up with our own brand, which will become an international brand. And through the intervention of the government and the support of the ministry, we'll be able to really penetrate the market outside the traditional market we have been having before.
Samson Jura, Runinga Ebru.